Anasema miongoni mwa nyakati hapa anazitaja nyakati zilizokatazwa kusali mtu. Hadithi hii tunayoisoma hapa ya 134 imesimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, anasema Abu Sa'id, sami'tu Rasulallahi yaqul, nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Mimi mwenyewe nilimsikia kwa sikio langu. Abi Sa'id anasema. Na hii ni miongoni mwa powerful kweli kweli mapokezi ya hadithi. Ukimsikia sahaba anasema sami'tu, nilimsikia mwenyewe kwa sikio langu hili. Maana ni tofauti katika kusema nilisikia alisema, nilisikia kwa mtu fulani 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 kwamba fulani kasema. Mimi mwenyewe nilimsikia au niliona kwa macho yangu. Laisa alkhabar kaliyan. Alimsikia akisema nini Mtume? Anasema la salata ba'da subh hatta tatlua ash-shams, hakuna ruksa ya kusali sala yeyote baada ya swala ya alfajiri. Hapa Mtume alitaka kutubainishia nyakati ambazo mtu amekatazwa kuswali sala za sunna, nyakati ambazo umekatazwa wewe kusali na kuna sababu zake za kukatazwa kusali. Kwa ndio maana tukasema ibada ya sala sio wakati wowote wewe unasali, la, kuna nyakati zake za sala. Kwa hiyo alfajiri tunajua wakati wake. Ukishamaliza kusali sala alfajiri, Mtume anasema hakuna ruksa ya kusali baada ya alfajiri. Kabla alfajiri, kabla sala ya alfajiri iko ruksa. Pengine wakati wa adhan umeshaingia wakati wa sala ya alfajiri, kuna rakaa mbili kabla, zile kablia ambazo ni muhimu sana. Na Mtume anasema rakaatani qabla alfajri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili kabla ya sala ya faradhi ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Ikiwa rakaa mbili za sunna ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani, je, rakaa za faradhi itakuwaje? Ndio maana tunaambiwa lau tungekuwa tunajua kheri na thawabu na fadhila zinazopatikana katika sala ya alfajiri, tungekuja hata kwa kusota kwa magoti. Tungekuwa tunatambua fadhila tunazozipata katika salatul fajri na jamaa yake, basi hata kama mtu hawezi kutembea angesota kwa tumbo au kwa magoti, lakini afike azipate fadhila za salatul fajri. Lakini kwa sababu hatujui, ikiadhiniwa salatu khairun minan naum, wewe unajibu an-naumu khairun minas salah, unaendelea kulala kwa sababu hujui fadhila unazozipata pale. Mwadhini anasema sala ni bora kuliko usingizi, wewe unasema usingizi ni bora kuliko kulala. Ingelikuwa tunajua fadhila zake, tungekuja hata kwa kugombana, lazdamu, watu wangesongamana kwa ajili ya sala ya alfajiri. Ndio maana Myahudi mmoja alipoulizwa, nyinyi Waislamu wanasema watakupigeni mpaka mtakimbizana nyuma ya mawe, Muislamu anakutafuteni hakuoneni, atanadi jiwe lile litanadi uliojificha nyuma yake. Hadithi ya Mtume, ya Muslim inna warai yahudi, inna warai yahudiyan ta'ala faqtulu, nyuma ya jiwe kuna Yahudi kajificha, njoo muue. Jiwe litasema. Sasa je, unadhani ni kweli? Anaulizwa katika kipindi cha television, unadhani ni kweli Waislamu watakupigeni mpaka mawe yatazungumza kukufichueni? Akasema inawezekana ikawa ni kweli, lakini hata ikiwa ni kweli, sio Waislamu hawa ambao tupo nao leo, na wala ikiwa ni Mayahudi, sio Mayahudi sisi ambao tupo leo. Waislamu hao watakao kuja kutupiga labda ni wale Waislamu ambao watajaza misikiti yao sala ya alfajiri kama vile wanavyojaza misikiti yao sala ya Ijumaa. Na kweli ukiangalia misikiti ya alfajiri inavyokuwa inasikitisha. Na mara nyingine mtaani, manake ndio watu wote, sio wasafiri, sio wageni, sio nini, lakini tu wao wanaweza kuujaza msikiti ule, lakini alfajiri safu moja, au nusu safu. Tunakwenda wapi? Mbona hatutaki kuingia tukasali? Tatizo bado hatujaipa thamani sala. Kwa hiyo katika nyakati ambazo Mtume kakataza tusisali ni baada ya kusali sala ya alfajiri, hata tatlua shams, mpaka jua litakapochomoza, tuluu shams. Sasa baada tuluu shams, hekima ya kukatazwa watu wasisali baada ya sala hii, kwa sababu wakati sasa jua linaanza kutoka, wale watu walikuwa wakiabudia jua ndio walikuwa wanajiandaa, Mungu wao sasa anakuja. Kwa hiyo kuna watu wanaabudia jua, na katika Suratu Naml imetajwa hii, anasema hatu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Kuna watu wanaabudia jua, wanalisujudia jua, wanamuacha Mungu. Kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu nyota, kuna watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu samaki, watu wengine wanaabudu watu, kuna wengine wanaabudu ng'ombe, kuna wengine wanaabudu nyoka kobra, kuna wengine hata sisimizi wanamwabudu, bali kuna wengine wanaabudu mpaka tupu za wanawake. Wametengeza kila aina ya miungu, lakini Mungu mmoja tu, la sharika lah. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anajiita Muislamu, ndani ya Uislamu kule kuna ule mfumo wa elimu kwanza, fa'lam annahu la ilaha illa, elimu kwanza. Ibada yako yoyote unayoifanya hakikisha unaipatia elimu yake, si ibada ya swala, si ibada ya saum. Mashehe zetu wanajitahidi, misikiti yote kuna yeye kwa durusi. Ikija Ramadhani, fiqhu siyam, fiqhu zaka, kila mmoja atoe, ajue zaka yake atatoa vipi, saumu yake atafunga vipi, sala yake atasali vipi. Lakini uvivu umetuenea, hatutaki, tumekuwa wavivu. Na Mtume anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, kama mtu anatakiwa kheri na Allah, basi atapewa ruhusa hii ya kusoma mambo ya sheria ndani ya dini. Kwa ajili hiyo basi usisali baada ya kuchomoza, baada ya kumaliza alfajiri, ila pale baadaye jua likisha chomoza. Sasa kuna sala nyingine baadaye zitafuatia, zipo za sunna baada ya shuruq, iko salatu duha mpaka kufikia wakati. Wala salata baada al-asri hatta taghiba shams, na pia hakuna sala, yani musisali baada ya sala ya alasiri mpaka jua likishaghibu, maana yake likishazama. Kwa kipindi kile chote baada ya alasiri hakusaliwi. Ndio maana tunakuta mara nyingi baada ya sala alfajiri hata sunna hakuna, hakuna baadia, na hata pia baada ya alasiri hakuna baadia. Mara nyingi utaona huwezi kuona mtu anasali baada ya alfajiri wala baada ya alasiri. Walahu anasema muttafaqun alayhi. Hadithi hii ukiona muttafaqun alayhi, yani rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na watu wakubwa hawa wawili, al-Bukhari na Muslim.